Mafao ya matibabu yanayotolewa na NSSF kwa wanachama ni kielelezo tosha kuwa mfuko unathamini na kutambua kuwa afya ni msingi wa maisha yenye maana na kwamba bila ya afya bora hata malengo makubwa ya mtu au jamii hayawezi kufikiwa kwa urahisi. Wanachama wote wa NSSF kutoka sekta binafsi na wale waliojiajiri wenyewe wananufaika na mafao ya matibabu na kuwafanya waendelee kuzipambania ndoto zao za kujenga maisha mazuri na kuupaisha uchumi wa taifa. Omari Juma ni mwanachama wa NSSF. Yeye ni mfanya biashara wa samaki jijini Mwanza. Anaeleza namna anavyonufaika na mafao ya matibabu kutoka NSSF.
Mimi niliamua kujiunga na NSSF kwa sababu saa hizi hapa nilipo nafanya biashara na nguvu itakuja kufikia mwisho, hatua huko mbele ninakoelekea nitakuwa sina nguvu tena za kutafuta kama ninavyotafuta saa hizi, na inanisaidia katika matibabu vile vile napata matibabu kwa kweli, wananipa nikifika ni huduma nazipata kama kawaida kupitia NSSF hiyo. Inaniokoa kwa matibabu inaokoa gharama kubwa sana, tofauti na zamani nilivyokuwa naenda kutoa cash. Sasa hivi inaniokolea hela nyingi sana. Kama juzi nimeenda hospitali, nimeenda kutibiwa, gharama nilivyoangalia gharama ilizidi kama 180,000. Lakini hiyo imetoka kwenye makaratasi tu. Nimepewa tu makaratasi, sikutumia cash. Nipeleka kadi dirishani, wanakupa huduma. I say na washauri wajiunge yani kwa haraka sana. Yaani ikiwezekana, sijui nisemeje tu, kwa sababu hii ina huduma nzuri sana. NSSF ina huduma nzuri sana. Kweli namshukuru Mungu hata aliyenishauri nikajiunga na hiyo. Mpaka leo namshukuru sana. Uchangiaji wake ni kawaida, tunachangia kila mwisho wa mwezi tunapeleka. Unaweza ukawa na hela hata miezi mitatu ukalipa, ukaendelea kukaa miezi mitatu mingine ukajikusanya tena ukalipa, hivyo hivyo. Mimi huwa nalipa miezi mitatu mitatu. NSSF na ase nawashukuru sana. Nawashukuru sana sana sana.